Naam, mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, karibu tena katika makala yetu, na leo hii sasa rasmi mchezaji nambari 6, mchezaji ambaye atavaa jezi namba 6 pale kwenye klabu ya Young Africans Sports Club ametambulishwa rasmi, licha ya kuwepo na wachezaji ambao tuliwahisi na tuliwataja na tuliupload hapa YouTube, lakini sasa hii ni rasmi, jezi nambari 6 itavaliwa na mchezaji ambaye ametambulishwa na Young Africans Sports Club. Hapa tutakwenda kuitazama profile ya mchezaji huyu kutoka alianza timu gani mpaka sasa anapofika Young Africans Sports Club. Kwa majina anaitwa Skudu Makudubela. Skudu Makudubela. Skudu Makudubela ana urefu wa futi 5.5. Taifa lake ni South Africa. Nafasi anayocheza ni winga wa kushoto. Ametokea klabu ya Marumo Gallants ambayo imeshuka daraja mwaka 2010. Na sasa hapa nitakwenda kupita kwenye haraka haraka kwenye vile vilabu ambavyo amewahi kuvihudumu. Mwaka 2012 mpaka 2013 alipita kwenye kilabu cha United FC. 2013 mpaka 2014 akapita Platinum Stars. 2014 2015 akaenda Golden Arrows kwa mkopo. 2015 mpaka 2016 akarudi Platinum Stars ambapo mkopo wake ulikuwa umeisha. 2016 2017 akaenda Orlando Pirates. Nadhani Orlando Pirates mnaikumbuka, ishaimtoa Simba kwenye nafasi nzuri. Kule alienda kama free agent, yani alienda kule akiwa hana timu, maanake alikuwa ameshamaliza nafasi yake, mkataba wake kwenye Golden Arrows, so alienda pale Orlando Pirates akiwa kama free transfer. So 2017 2018 akaenda Chippa United kwa mkopo. 2017 mpaka 2018 akarudi Orlando Pirates, mkataba wake ukawa umeishia hapo. 2018 2019 akaichezea Highland Parks. 2019 2020 hakuwa na timu. 2020 2021 akaichezea United of Pretoria FC. 2021 mpaka 2023 alikuwa yupo na Marumo Gallants. Sasa hapa kwenye Marumo Gallants ndo wengi tumepata kumfahamu na tumepata kumuona mchezaji huyu Skudu. Of course amefanya vizuri sana licha ya kushindwa kuisaidia timu yake ya Marumo Gallants kutokushuka daraja, lakini kwenye mechi za kimataifa shirikisho pale amefanikiwa kuifikisha hatua ya robo finali of course, na alikuja hapa Tanzania walicheza na Young Africans Sports Club, tulimuona alivyo machachari, tulimuona ambavyo ana uwezo wa kukaa na mpira, tuliona speed, tuliona playing ball skills, tuliona tackling, I mean, tuliona dribbling ya boli, tuliona speed yake, tuliona pass penetration pass akizipiga. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana, ni winga mzuri, ni winga mwenye speed. Of course alimpa nakumbuka ni Kibwana alipata tabu sana of course, na hapa tumeweka picha ya Kibwana ambao ni moja kati ya picha ambazo zilipigwa wakati Skudu akicheza na boli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo aliwachezesha sana siku ile Young Africans Sports Club, walipata tabu sana, walipata tabu sana. Huenda ndio kitu ambacho kimefanya Young Africans Sports Club wakafanya maamuzi ya kumsajili huyu, na hii ndo rasmi nambari jezi nambari 6 ambayo Young Africans Sports Club walikuwa wanatamba na walikuwa wanatungojea, tunaingojea kwa hamu na vitu kama hivyo. Of course naweza nikasema mwamba huyu kiuwezo, kiskills yuko vizuri sana, japo hajawa na wakati mzuri sana pale Marumo Gallants, licha ya kutumikia kwa muda mrefu na ameshindwa kuibakisha timu yake kusalia ligi kuu ya South Africa. Kwa hiyo lakini kwenye swala la mashindano ya kimataifa mwamba alifanikiwa na tuliona anapong'aa pambana na vitu kama hivyo, kwa tulimuona Jinsi anavyo struggle kuisaidia timu. Of course na aliisaidia timu mpaka inafika hatua ya robo finali, sio kitu kidogo, lakini kufeli kwake ni kushindwa kuibakiza Marumo Gallants pale ligi kuu. Kwa hiyo mapungufu yake ni hayo, lakini strengths zake kwenye upande wa kimataifa alifanya vizuri. Akiwa na Marumo Gallants amecheza mechi 22. Katika hizo mechi 22 amefunga mabao mawili, ametoa assist mbili. Kwa hiyo amehusika kwenye jumla ya magoli manne na jumla ya dakika ambazo amecheza ni 1103. Kwa hiyo hizi ni takwimu zake fupi, na bahati mbaya Marumo Gallants wameshuka daraja. Baada ya kushuka daraja, kwa hiyo yeye akawa ni free, akawa ni mchezaji huru sasa. Kwa hiyo ndio maana Young Africans Sports Club wameweza kumsajili. Huenda labda Marumo Gallants ingeendelea kusalia ligi kuu ya South Africa, basi huenda Young Africans Sports Club wasingepata nafasi ya kumchukua mwamba huyu. Na wakumbusha tu mwamba huyu bana, kama unakumbukumbu vizuri, alikuwa amevaa alivyokuja kucheza na Young Africans Sports Club, mwamba huyu alikuwa amevaa gloves nyeusi na alikuwa anapiga boli kweli kweli. Of course taarifa zinadai kwamba mwamba huyu ameitumikia ligi ya South Africa takriban miaka 13. Licha ya mwaka mmoja hapa ambao ni 2019 2020, mwamba huyu alikuwa hana timu. Kwa hiyo of course wanadai kwamba alikuwa yuko majeraha na vitu kama hivyo, lakini mwaka huu 2019 2020 mwamba alikuwa hana timu lakini akarudi vema. Mwaka mmoja akaenda University of Pretoria FC. Baada ya hapo ndo akaja kusajiliwa Marumo Gallants. Kwa hiyo mwamba amehudumu kwenye vilabu hivyo, mwamba amekuwa bora na mwamba mpaka sasa anatimiza miaka 33. Ukimwangalia kiumbo ana umbo dogo, mwili mdogo, hata ukiambiwa labda na miaka 24, 25 unaweza ukakubali, lakini mwamba amekula chumvi kweli kweli, ana miaka 33 lakini bado ana nguvu, ana uwezo, ana skills na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Young Africans Sports Club wamepata mchezaji ambaye anaweza akawasaidia, licha ya kule Marumo Gallants alishindwa kufanya vizuri, huenda pengine kutokana na kikosi ambacho alikuwa nacho, huenda labda aina ya mwalimu, lakini ninaamini kabisa kwa kikosi ambacho Young Africans Sports Club basi atakwenda kufanya vizuri, japo takwimu zake sio nzuri sana wakati yupo Marumo Gallants, mechi 22, magoli mawili, assist mbili, ikiwa amecheza jumla ya dakika 1103. Lakini naamini akija Young Africans Sports Club kwa uwezo ambao niliuona ameonyesha kwenye mechi mbili zile za marejeano ambayo ilichezwa kwa Mkapa na nyingine ilichezwa kule South Africa, basi naamini kabisa Skudu ana uwezo wa kufanya kitu. Skudu ana uwezo wa kuongeza thamani pale Young Africans Sports Club, na hii ni nambari 6 ya Young Africans Sports Club. Share na marafiki wapate kumjua vizuri. Bye bye, mpaka wakati mwingine.